Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Sapol Gwano amekamatwa.
Amekamatwa, yuko kituoni mpaka muda huu.
Kwa lugha rahisi ni kwamba ni kwa sababu ya zile claims za Kings Music.
Of course, hamna kitu kingine, yeah.
Kwa amekamatwa na Interpol.
Ndo usikilize sasa ninachokwambia. Baada ya kukamatwa mimi nikajaribu kuwasiliana na mtu aliyeke Burundi. Sasa unajua mtu akishakamatwa unakuwa kuna taratibu za kufuata ili muwasiliane.
Okay.
Lakini kwa taarifa za mwanzo nikawasiliana na mtu anaitwa Champagne. Champagne ndo atuambie chanzo cha kukamatwa Sapolo Gwano ni nini hasa? Je, ni hili la issue ya ubuyu wa Alikiba au maybe kuna kitu kingine? Sasa Champagne huyu hapa.
Nadhani ni management ya Alikiba ndio imemstaki. Nadhani management ya Alikiba ndio imemstaki. Nadhani hii inaweza ikakuwa funzo sisi wengine wenye hatukupata hiyo nafasi ya kustaki. Mimi kama mimi nimeshashushiwa nyimbo zangu kama tatu YouTube, baada ya kukimbia huku na kule, kukimbia huku na kule, nasubiri zile siku 10 ndio nyimbo inarudishiwa, baada ya kupambana kurudia studio, uoneshe YouTube, ujitetee ku YouTube siku 10 nyimbo ndio na wanakia nirudishia nyimbo. Kwangu mimi sijawahi kwenda mahakamani bado, na gisi sijawahi kwenda mahakamani, mimi nakimbizanaga na YouTube. Sasa naanza kimbizana na YouTube, YouTube pia inanipatia siku 10. Sasa zile siku 10 mimi kuwa zinakuwa zinanifanya na faili, nyimbo inakuwa inapotea kabisa. Unaona? Sasa mimi ndio changamoto zinishapitia sana. Sasa kivyangu mimi naweza nikasema kwamba hii njia ambayo management ya Alikiba imetumia ni njia nzuri, itafunza wengine. Kuna wengine wale ambao wanakuwaka na hizo system za kushushiana manyimbo YouTube juu wamuongelee, asikilikane mjini. Nadhani wengine watakuwa wanaogopa sasa. Unanishushia nyimbo naenda mahakamani. Kama uliishusha tu juu akuongelee unafungwa na unalipa kabisa yani. Juu hawa wadogo wako na hizi system sana hizi. Sio system nzuri, zinatuia kazi.
Pitia Records zinaniambia wasanii wengi wa Tanzania wanashushiwa nyimbo zao kutokana na watu kutoka
Oh yeah.
Wa Kongo.
huko huko Kongo. Unanielewa? Yaani watu wanacheza na, yani sijui kuna kitu gani kiko hapa. Ama ninyi mnafanyaje kama wasanii wenzake?
Mimi shauri naweza nikatoa kwa wadogo zangu ambao wanafanya mziki hapo Kongo Uvira na wale ambao wako hapa Burundi, wafanye kazi. Kila kitu kinaendana na muda. Ukitaka trend, kuna njia nyingi za kufanya trend kuliko ufanye trend kwa kuuia kazi ya mtu mwingine. Kwanza unajua kuna mtu anakustaki hapo, ni kama unalindwa. Basi wewe mtu unastakiwa na serikali, serikali uko mikono ya serikali, uko pazuri, unalindwa. Kuna mwingine mtu unamfanyia kazi, unamuuia kazi, anakutendea mabaya. Kuna watu wanatumia urozi, kuna watu wengine unamkuta anaenda tafutana na majambazi. Juu muia kazi yake ambayo anatokea jasho, anahangaika, anasumbuka, anatafuta kidogo watoto wakule. Wewe ndo unamuia kazi, ni kama unamumaliza, ni kama unamuua yani. Sasa naweza nikasema management ya Alikiba imetumia njia nzuri kwenda serikalini na gisi wanavyofuatilia kila kitu polepole, najua kila kitu kitakuwa sawa. Na wadogo zangu wafanye kazi tu, wafanye kazi, wapambane, mazuri yako mbele na wasikate tamaa. Unaona leo inaweza semekana vibaya kwamba wasanii wa Uvira ndo wako wanatoa nyimbo za wasanii wa Tanzania wakubwa YouTube. Haionekani vizuri, inakuwa inachafua jina za wasanii wa Uvira, inakuwa sio poa. Na kitu kingine nikaambia pia media za Tanzania, hao wadogo ambao wako wanaondoa ndoa manyimbo zenu YouTube, msio mnawapatia nafasi ya mainterview, watawauia kazi. Kama wewe ni Mtanzania ambao uko unanisikiliza sasa hivi, uko Mtanzania, unajua wewe ni mimi Mtanzania, mzalendo kabisa, Mtanzania, umezaliwa Tanzania, umekuwa Tanzania, unapenda mziki wenu wa Tanzania. Kwa nini umpatie interview mtu ambaye anatoa nyimbo ya Alikiba YouTube, anatoa nyimbo ya Diamond, nyimbo ya Jux, nyimbo ya Rayvanny, nyimbo ya Marioo? Anaharibu kazi ya mziki wenu wa Tanzania. Unaweza kaongelea nyimbo ya Alikiba iliondolewa YouTube ndio, lakini usiongelee yule dogo, usimwongelee eti dogo fulani ametoa nyimbo ya Alikiba sijui nini nini nini. Mnamtia, ndio kitu ambacho wanatafuta wale wadogo, ndio kitu ambacho wako wanalilia hicho, na ndio maana wanaendelea kufanya hivyo.